Itaonyesha askari anakionyesha umahiri wa kudhibiti pikipiki kwa meno. Anavuta pikipiki kwa meno. Huyu askari ana uwezo wa kukamata wahalifu 60 peke yake. Ni pikipiki kubwa. Haya sio maigizo. Usijaribu nyumbani hili. Ndio. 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 Ni uvumilivu, bidii, ndio. Anaizuia kwa meno. Hapo hajatumia mikono, ni meno tu. Akitumia mikono anaweza kudhibiti hadi gari. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndo mwisho wa zoezi la mbinu za kujihami, yani self defense techniques. Wanasalimu, naomba wapokee salamu hizo. Walimu walioshiriki katika zoezi hili ni Sergeant Joshua, Koplo Abdalla, Koplo Omari, Wenceslaus, Koplo Ibrahim, Koplo Suzana, Cleophas, Dyson Mashaka na PC Faraji. Pia tulikuwa na mwalimu wa kigeni Mr. Cho Hong Lim kutoka taifa la Korea Kusini. Asante.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza ukajionea miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania jinsi lilivyosheheni. Kuna wanyanyua vitu vizito, lakini kama ulivyoweza kuona askari huyo mwenye uwezo wa kuzuia wahalifu 60 yeye peke yake bila kutetereka. Lakini pia umeweza kuwaona askari wa kike ambao wanaweza kupambana na wahalifu kwa kutumia mbinu tu za kujihami bila silaha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya onesho hilo la mapigano ya mbinu za kujihami, onesho linalofuata sasa ni gwaride la Tarabushi, na msimulizi wa onesho hili ni askari namba F792 Sergeant Suleiman Mwaimu, mkufunzi kutoka Chuo cha Polisi Zanzibar. Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwata hii ya Tarabush historia yake inaanzia kuanzia mwaka 1877, wakati huo ilivyoanzishwa chini ya kamanda mkuu wa Kiingereza aliyejulikana kwa jina la Sir Lord William Mathias. Mheshimiwa Rais, kwata hii ilipata umaarufu sana kule visiwani Zanzibar kwa kuitwa askari wa Tarabush. Ni kutokana na hii kofia waliokuwa wanaitumia wakati huo. Kofia hii kwa Kiarabu inaitwa taabush, lakini Waswahili walishindwa kutamka neno hili wakatamka tarabush. Kwa hiyo askari hao walipata umaarufu sana kwa kuitwa askari wa Tarabush. Pamoja kwamba utawala wa sultani wa wakati huo wa Sultan Said Barghash bin Said Al-Busaid alizuia wanawake wasajiliwe ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kikundi hiki washiriki ni askari wanaume pekee. Mheshimiwa Rais, pamoja kwamba utawala ulikuwa ni wa kisultani, lakini mambo ya kiulinzi yote yalikuwa yako chini ya tawala la kikoloni la Kiingereza. Kwa hiyo amri zote katika kota hii zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza, hali iliyopelekea askari hao kucheza wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa, kwa sababu walikuwa hawajui vizuri kwa ufasaha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo iliyopelekea kukosea kosea, wengine hata amri ikitoka neno ambalo sio la amri, basi walitekeleza amri hiyo. Mheshimiwa Rais, basi kwa heshima na taadhima naomba utizame vizuri vitendo hivi vya kota hii ya Tarabushi. Karibu sana. Hapo anaonyesha umahiri wa kubadilisha silaha kutoka begani na kuweka kwa pani. Hapo anaonyesha kutoa salamu mbele. Na viongozi hawa wanaongoza walikuwa na mbwembwe kweli kweli hao. Wamebadilisha mwendo. Ile dhana ya hofu na wasiwasi unaiona mheshimiwa. Badala yeye kutembea vizuri anakosea, anapiga hatua zaidi ya moja. Na kilichompata ni balaa kweli kweli. Na hii kofia kabla ya kuvaliwa na askari wa Tarabushi pale Zanzibar ilivaliwa kwa mara kwanza na askari wa utawala wa